Ukweli umweka mtu huru mahala popote. Ya nini kutumia nguvu nyingi katika jambo la kutumia akili kidogo?
Boya na usitoke ulale humo humo ndani humo.
Au unaona raha sana watu tunapokosa amani kwa ajili yake?
Sasa sijui tukifua nguo zetu tuweke na polisi ili watulindie.
Mimi sinaongea Kiswahili ambacho hiki hiki ndio wewe kimekukuza.
Sikutaki na chumba changu ninapangisha.
Ngamia afi kwa ukame, hata kama ukamweke jangwa gani.
Sasa kama unamjua kuna mhusika, si ukamwekee mlangoni kwake?
Afu nikwambie tu ni ushamba ukizidi sana unakuwa ushambenga.
Sitaki kuwa mgombanishi wa familia za watu.
Anapaswa kabisa kujitegemea yeye kama yeye.
Na mimi kwa kumuonyesha simuogopi, nimeshamchukulia Arabi ipo ndani.
Ujasiri umeupata wapi?
Na katika nchi yetu umeme unatengenezwa na maji, lakini hauruhusiwi kuweka maji kwenye umeme.
Amini kwamba jini alogeki na Mungu hujibu kwa vitendo. Hapa naizungumzia maigizo. Maigizo. Waruhusu wakuigizie, lakini wasikuigizie maigizo.
Yaani mke wangu mimi anaishi kwa kukosa amani eti kwa sababu ya Mbulu.
Ipo siku Mungu atawafanya maadui zangu vipofu wauone wema wangu.
Umekimbia kashfa za mawifi kwa kutaka kupata mimba kwa njia zisizo salama.
Na mimi nitazidi kuomba Mungu ili mradi dua lifanikiwe.
Na hata kama ningevumilia, fedha hii ningiweka wapi mimi?
Ukimuona mbwa bosi, basi jua huyo naye ni bosi kwa mbwa wenzie.
Na ikiwezekana tipu nataka niondoke na mwanangu Mbulu.
Usisubutu kuiba cha mwenyeji kabla kuja kucha, kwa sababu inawezekana ukapewa bure.
Maigizo sasa ipo madukani.